Yeah. Kwa ajili ya kukataa unyumbu nimepoteza mtoto wa pekee. Kwa ajili ya kukataa unyumbu nimekuwa na kesi mahakamani. Kwa ajili ya kukataa unyumbu nimekuwa kiumbe ambaye ni vigumu kuwa na mtu anayeweza kusimama na mimi wazi wazi. Nimebaki na wachache tu ambao wanaweza wakasimama na mimi kwa comment, tuko pamoja na wewe, kwa jumbe za WhatsApp au SMS za kawaida kwamba pastor, tuko nyuma yako, ambao kwa sehemu kubwa pia wanakuacha kwa comment kwamba ulijifanya mjuaji, ulijifanya mtakatifu, ulikuwa unajiona sana. Wanakuacha kwa comment na wanakuacha kwa jumbe za WhatsApp na SMS. Lakini ni vigumu sana kuwa pamoja na wewe wakati wote. Nimesema nimekataa kuwa nyumbu kwa sababu nyumbu ndiye mnyama moja, mnyama kama si pekee basi moja mnyama, lakini hisi mnyama pekee ambaye wenzake au mwenzake anapoliwa hapo, yeye anaendelea kula nyasi ama kucheza cheza na kwamba mimi niko salama. Nyumbu ndiye mnyama pekee ambaye anapokamatwa anakuwa hapigi kelele kutafuta msaada, kwa sababu anachojiona kwamba mimi nilikuja peke yangu duniani na mzigo na ubeba peke yangu, mzigo wa maisha yangu na ubeba peke yangu, na mwingine yoyote ana uwezo wa kunifanyia lolote atakalolitaka. Mimi nimekataa unyumbu, na nitumie nafasi hii kusema kama uchungaji, kuwa mhubiri wa neno la Mungu ni tiketi ya kuwa nyumbu. Mimi naomba nisiitwe mhubiri wa neno la Mungu, nisiitwe mchungaji. Narudia tena, kama kuwa mchungaji au kuwa mhubiri ni kuwa nyumbu, naomba mimi nisiitwe mchungaji au nisiitwe mhubiri, niitwe tu mwanadamu wa kawaida, kwa sababu mimi ninachojua Biblia hii lengo lake ni kupigania watu wasiumizwe au usiumizwe, kutoa fafanuzi za kuwafanya anayemuumiza mwingine ajue hapa unaumiza, hapa unaumiza. Sasa mfumo wa vyuo vya Biblia, kipande kikubwa ni vyuo vya Biblia ambavyo vimeleta neno vinavyoita hekima, lakini wakati tafsiri halisi ni unyumbu. Tafsiri halisi kilicholetwa na vyuo vya Biblia ni unyumbu, ambavyo vinapelekea mhubiri kunyamaza kimya mambo yanapoharibika katika jamii. Yeye kuangalia tu sadaka anazopata na ulaji anaokula yeye, bila kuangalia hao wanaoleta ulaji huo, anaowadai mafungu ya 10, anaowadai sadaka hizo, wanazikusanya wapi, wanazipata kwenye mazingira gani, na kwamba yeye kama mchungaji haitakiwa akawatafutie malisho wengine, malisho ya unyumbu ya vyuo vya Biblia. Malisho ni kusoma Biblia tu kwamba Mungu Yesu atakuja, lakini kumbe malisho kamili ya wanyama na mifugo yako ni wao pia kula, kwa sababu wewe hauli maandiko Yesu atakuja, unakula sadaka, wanaleta sadaka, wanaleta sadaka. Kwa lazima wewe uwapiganie mazingira ya malisho yao wanakofanyia kazi, uzungumze mifumo ya biashara zao, vikwazo wanakutana navyo, uzungumze. Uzungumze hadharani, utafute njia za kila namna ili ikiwezekana kondoo wako wale wapate malisho stahiki.
Lakini unyumbu unaotokana na vyuo vya Biblia unayoitwa hekima ndio unapelekea hali ziwe hivi. Mimi narudia tena kusema, kwa kukataa unyumbu, kwa kukataa unyumbu nimepoteza mtoto wa pekee. Kwa kukataa unyumbu nina kesi mahakamani. Kwa kukataa unyumbu ni vigumu mtu kuwa upande wangu hadharani. Kwa kukataa unyumbu wakati wowote sitaonekana katika mazingira wanayoonekana wanadamu, wanayozungumza wanadamu au wanayoishi wanadamu, kwa kukataa unyumbu. Sasa niongee vitu vya ajabu sana, vichache kidogo hapa. Unajikuta mhubiri hutakiwi kuzungumzia pengine umeme unapo katika, umeme haupatikani, maji hayapatikani, chakula kinapanda bei. Mhubiri hutakiwi kuongea. Jiulize swali moja. Mhubiri unapohubiri unatumia umeme wa mbinguni au umeme wa duniani? Mhubiri unapohubiri unatumia umeme wa mbinguni au umeme wa duniani? Jibu ni umeme wa duniani. Je, mhubiri si sehemu ya kulipa kodi? Au waumini wake si sehemu ya kulipa kodi ya umeme huo ambao kiongozi wa serikali anausimamia? Jibu ni wa kulipa kodi. Kwa nini asilalamike umeme unavyokwenda ndivyo sivyo? Viko vimaelezo vya ajabu ajabu tu, vya ajabu ajabu. Nimekwambia mimi sio nyumbu, ndio maana natumia maneno ambayo ni ya kiumbe ambaye akiumia anaonyesha ameumia. Kwa kuna vimaneno vya ajabu ajabu tu. Mara kina cha maji kimepungua, maji yamekauka, mara tuko kwenye matengenezo, mara tuko kwenye uboreshaji. Vimaneno vya ajabu ajabu tu vinazungumzwa. Wahubiri hawazungumzi, ambao walitakiwa wapaze sauti. Maji ni wimbo, maji. Sisi maendeleo, tunatafuta maendeleo yasiyoendana na maendeleo halisi ya ubinadamu. Wenzetu wakisema maendeleo, wanajenga na kufanya vitu vingine, wanahakikisha eneo la chakula ni uhakika, na hata ikipungua serikali inaingia gharama kuwapa watu posho na mishahara, sio kuwakadiria tuunga kidogo. Posho na mishahara, wakanunua wenyewe chakula kitakachomudu kwa mwezi mzima. Sasa sisi maji ambayo kodi zetu zinatosha kabisa, kodi zinazolipa zinatosha kabisa, vyanzo rasilimali za nchi yetu zinatosha kabisa. Hata kila mtu angechimbiwa kisima, kama sio kisima basi kila kaya 3, 4, 5 pangekuwa na kisima katikati. Maji chini huku yako mengi tu. Haya, kingechimbwa kisima mahali kila na kuyasambaza kila mahala, jirani jirani tu yasambazwe. Hao watu washughulikie umeme wa sola, umeme wa upepo, wahakikishe maji hayo yanapatikana, ama umeme wenyewe huu ungesukuma maji ya kulisha na kutosheza watu. Jambo lingine kubwa ambalo natoa unabii kwamba kitendo cha haya madeni ambayo mnasema mtakopa, mmekopa, mtakopa sana. Natoa unabii kwamba wakati unakuja ambao madeni hayo yatalipwa na kila uliyekuwemo serikalini wakati huu. Kwa njia gani? Wewe na kizazi chako na watoto wako na kila ndugu aliyekuwa na uhusiano na wewe wa namna yoyote, itasakamwa kila sehemu ya mali mulio nayo iliyo mahali popote duniani, itasaidia kulipa deni hilo. Kwa nini? Natoa ni unabii. Hata nchi ni ya wananchi, nchi sio ya viongozi. Atakuja kutokea mwenye nchi, atakuja kutokea mwenye nchi kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu nimeshasema mara kadhaa, hata mimi nikipotezwa, ambaye tayari bila shaka Sawa, mwanangu amepotea kwa sababu ya babake kukataa unyumbu, kupiga kelele, kulia, kuumia, kulalamika tunapoumia. Sasa atakuja kutokea mwenye nchi. Mungu atakuja kumleta mtu, atatokea tu. Hakuna marefu yasiyo na ncha. Mimi Mbarikiwa, mimi naongea haya ni unabii tu. Na ndani ya Yeremia pia alipotoa unabii wa aina hii, alikamatwa na kuteswa na kufanyiwa mateso mengi. Sasa mimi naambia atakuja kutokea mwenye nchi, atafunuliwa mwenye nchi, sehemu ya wananchi, katikati ya wananchi walioko, hatatambua haya madeni, kwa sababu mnapokopa hamjatumwa na watu, mmejituma wenyewe, mnajituma wenyewe. Kama mnasema ni wabunge wamewaidhinishia, hawajatumwa na watu. Ndio maana watu wanalalamika. Na uzuri wa mambo sasa hivi mnavyoendesha, mnasema hamwamini malalamiko ya watu ya kwenye mitandao. Yaani kwenye mitandao mnaamini sifa na pongezi tu ndio mnachoweza kusikiliza, lakini malalamiko ya watu hamwamini. Sasa shortly ni kwamba mnakopa na mnasema tujifunge mkanda kulipa. Ni neno gumu sana hilo, ni gumu sana hilo. Hebu jiulize mzazi, watoto hampo, mzazi anaenda kukopa mali ambazo hamjui anachotumia, hamjataka atumie hivyo, anachukua hizo mali na anatumia anavyotaka yeye, alafu anawaambia watoto fungeni mkanda mulipe. Watoto hukimbia huo mji ama kumkana mzazi huyo. Sasa nasema tutafunga mkanda, na ni kweli huku mitaani sijui ndo tunalipia hiyo mikopo, sijui na wenyewe wanaupiga mwingi, kwa sababu huu mwingi nimesema mara kadhaa tusingehangaika nao kwamba wanaupiga mwingi, wanaupiga mwingi, mwingi. Mwingi ni katika maeneo mengi. Tuanzie mpira wenyewe na upiga mwingi, wanaupigia wapi? Unaweza kuwa unaupigia kwenye michai kama ni viwanja vya vijijini, michai, misitu, milimani, mitoni. Kama ni viwanja hivyo wanaupigia kwa mashabiki, sio golini. Sasa mpira ni ushindi, na timu ikishinda watu hawalalamiki automatically. Ukiona watu wanalalamika ujue hicho unachoita ushindi hujashinda. Wanaupiga mwingi nini? Pengine mpunga. Mpunga wanaupiga mwingi, na inakuja kwenye mwingi, wanaupiga mwingi, wanaupiga mwingi nini? Pengine usingizi. Wanaupiga mwingi nini? Pengine mdomo. Tungeachana ina wanaupiga mwingi. Kwa hiyo huku nako unapigwa mwingi mitaani, huku unapigwa mwingi. Umeme unakatika katika ovyo ovyo tu na maneno ya ajabu ajabu tu. Kina cha maji kimepungua, tuko kwenye maboresho, tuko kwenye marekebisho, vitu ambavyo tulivisikia nyakati fulani. Alafu akaja kiumbe ambaye kila linapotajwa jina lake matumaini watu wanakuja, utafikiri yuko hai, Magufuli. Najua mtakaye litajwe mara kwa mara. Mimi tu ndo nitakaye baki nataja mara kwa mara, nataja mara kwa mara. Na tunataka haya na sisi anzeni na nyie kutaja mara kwa mara, ili Magufuli alikuwa chanzo, ili Magufuli alifunga mkanda, ili Magufuli, twende tutaje wote kwa pamoja. Hakuna nitakachookoa mimi. Nimesema kwa kukataa unyumbu nimepoteza mtoto. Kwa kukataa unyumbu nimepoteza mtoto wa pekee. Kwa kukataa unyumbu na kesi mahakamani. Kwa kukataa unyumbu saa yoyote inanikuta lolote, sitakuwa katika ulimwengu wa wanadamu wanaoongea. Kwa hiyo mnasema tufunge mkanda huku mtaani huku, hata mkanda ufungiki. Haufungiki kwa sababu kodi ya taka tu, kodi ya taka tu. Afadhali kodi ya taka, afadhali kodi ya Nyerere ya kila kichwa.
Kila mwanaume aliyefikisha miaka zaidi ya 18, afadhali kodi ya Nyerere, kodi ya taka, unapiga hesabu, kodi ya taka, nyumba inatakiwa ilipiwe kodi. Unapolipa kodi ya nyumba, manake service za hiyo nyumba ikiwemo ukusanyaji wa takataka, na ingekuwa humo ndani, maana yake nadhani ingekuwa humo. Sasa kodi ya nyumba utalipa, hiyo si hesabu. Takataka utalipa. Heri ungelipa takataka kodi ya takataka ya nyumba moja. Tunakokwenda italipwa kodi ya takataka kila chumba 2,000, 3,000 kilichomo humo ndani, na huenda itatoka sio kila chumba, itakuja kila kijiko, itakuja kila kikombe kitalipiwa 3,000, kwa sababu hivi tunavyoongea huku kwingine, ukijenga vyumba kadhaa ukawaweka watu waishi wasio na uwezo waishi humo, hawalipi kodi, hujapangisha hiyo nyumba, utalipa sawa na anayeishi humo. Yaani kikubwa tu anaingilia mlango usioingilia wewe, ili umfanye pengine awe comfortable. Wengine kwa utu usamaria wetu wema na maisha ya wema tulionayo duniani. Mimi nimejengea watu nyumba ambao ni vyumba nadhani zaidi ya 15 ambavyo vinatoka mlango tofauti. Ni wazi kabisa, majirani wanajua, sijawapangisha. Ni vijana waliokuwa vuta bangi, ni vijana waliokuwa walevi wa kupindukia, vijana wa yela airport. Airport inajua, airport inajua kwamba vijana hawa tumewasaidia bure. Walikuwa majambazi, walikuwa vuta madawa ya kulevya, walikuwa wezi. Hiyo brother, hiyo sister, badala utafute njia uungwe mkono, basi humo unakuja kukamatwa na unatakiwa ulipe kodi kila huyo anayeishi kwenye hicho chumba, ulipe ada ya zaidi ya shilingi 2,000. Na kwa sababu tayari tulishaonekana ni adui wa ulimwengu, basi unaambiwa sio unalipa tu ada hii tulioamua ulipe, tunakukadiria na miezi yote huko nyuma ambayo ulikuwa hulipi, na huna kwa kushtaki, huna kwa kujieleza, kote unapigwa mwingi. Vijana wa pikipiki wanakamata tu, kamata tu hapa faini 50,000. Vijana wa bajaji wanakamatwa, magari ulipaki mahali, akaja wapaki akaweka kikaratasi, wewe ukaja hujui, kikaanguka hicho kikaratasi kikaanguka kwa njia yoyote, au kapita mweo mwingine kainua wepa kakitoa, kikaanguka, hujui niliwekewa. Utakuja kukutana na mnyororo na deni, utakuja kukutana na mnyororo na faini. Uliwekewaga karatasi la kulipa maegesho, hukulipa. Faini hapa unadaiwa 15,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, shilingi ngapi na kadha wa kadha, unapigwa mwingi. Watu wa jiji, TRA wanaupiga mwingi. Mimi nasema taifa la Tanzania tupo watu ambao tutatangulia kupotea kwa sababu tulikuwa tukiongea utu na haki na uchamungu, tukapewa majina ya machachari, wanaharakati, sio mhubiri kujihusisha na siasa, tutapotea. Lakini Mungu taifa hili hataliacha milele. Hakuna marefu yasiyo na ncha. Mimi niwaambie mlio katika nafasi za uongozi sasa, Njooni tuzungumze, njooni tujadiliane. Mambo yanakokwenda siko, mambo yalivyo na mambo yanakokwenda. Kitendo cha kwamba mtu asiye ndani ya system yenu hana chake, hana anapoweza kulalamika, hana anapoweza kujieleza, akasikilizwa, akionewa vyovyote, akiumizwa vyovyote. Mimi na hakika nchi si ya viongozi wa serikali, nchi ni ya mwanadamu, mwananchi. Tulijikuta wote tumo duniani, tukajikuta tumo Tanzania. Wazazi wetu, babu zetu walijikuta wamezaliwa Tanzania. Tumo Tanzania, tumo kwenye nchi hizi. Hii nchi siyo nchi ya viongozi wa serikali. Hakuna marefu yasiyo na ncha. Kwa ukatao nyumbu nimepoteza mwanangu. Kwa ukatao nyumbu nina kesi mahakamani. Kwa ukatao nyumbu nitapotezwa na kutoweshwa duniani au kwenye mazingira ambayo wanadamu wanaoishi salama. Kwa ukatao nyumbu wanadamu wamekuwa wakiniogopa kuwa pamoja na mimi wazi wazi. Lakini hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, ionyesheni mapito yake. Tazama, heri mtu yoyote atakayefungwa, atakayeteswa, atakayeuawa, atakayefiwa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha. Asante kwa kunisikiliza.